Kutokea 254 Kenya. Leo niko mitaa fulani hivi kidogo ina mambo mengi, lakini fresh tutaishi nayo. Nimegumiana na story ya bibi Tanasha Donna na nikaona nikusogezee bana, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana, lakini pia kama Gospel Unlocked pia kama tumeahidi na kupromise pia kwamba muda wote tutahakikisha tunakusogezea hii michongo sehemu yoyote ambapo wewe upo, basi nahakikisha nafanya hivi kama ambavyo pia tumekupromise. Bibie Tanasha Donna, kuna picha ambayo aliiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini haijatosha kuwa imepostiwa tu, baadaye imekuja kama imeleta maneno yamekuwa mengi sana hivi, watu wanaongea mambo mengi kama ambavyo unafahamu kawaida yetu sisi wa Bongo kubonga sana. Sasa anyway, tuachane na hizi mambo zingine. Mimi naamini pia umesubscribe pia kupitia TV yako pendwa, lakini pia umeturn on notification kengele. Hiyo ndo tiketi yako mtu wangu ya kuhakikisha una enjoy haya mazuri kutokea hapa kwetu. Donna, baada ya kuposti hii picha mambo yamekuwa mengi sana, kama ambavyo pia nimewahi kukuambia kwamba Donna amekuwa kama ana kasumba fulani hivi, yani akiposti picha hapa ndani lazima mtu mzima Diamond Platnumz atahusishwa. So hiki ndo kitu ambacho mimi nimekutana nacho tena leo. So sijui kwa nini, lakini nimeona pongezi zimekuwa nyingi sana kwa sababu picha ambayo pia ameiposti ni picha moja kali sana. So pongezi zimekuwa nyingi, lakini wadau wanamsifia, wa kumnanga Diamond pia hawajakosekana kwamba hapa mtu mzima lazima roho itamuuma, kwa sababu ni ukweli kwamba bidada amedamshi ile mbaya. Bana, ukitizama hii picha ni moja kati ya zile ambazo ni kali naweza nikasema na zinavutia sana. So kwa hapa naona kabisa bidada ameitendea haki. So tatizo linalokujaga wapi sijui kwa nini chochote ambacho anakifanya Tanasha Donna hapa ndani lazima mtu mzima Diamond Platnumz atahusishwa kwamba eti lazima roho itamuuma kwa hiki ambacho bibi Tanasha Donna ameonekana nacho. Bongo kuna mambo mengi sana, lakini pia comment hizi I say zimekuwa nyingi sana, na kuna siku nilisema ifike sehemu tumwache mtoto wa watu na yeye afanye kitu kwa hobi yake, yani sio kila anachokifanya eti tu ni kwa sababu anataka Platnumz amuone. Yeye pia anatongozwa na watu wengi sana. Pia nakumbuka nilisema kwamba bibi Tanasha Donna alisema anajisikia vizuri kuona usumbufu wa wanaume kama umepungua hivi. So inaonekana bidada usumbufu ulikuwa mwingi sana, mpaka sasa hivi usumbufu anajisifia mwenyewe kwamba anafurahi kuona umepungua na umekuwa mdogo. Ni jambo pia la kumpongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio kumdisappoint kwenye kila anachokifanya, basi anaingizwa mtu mzima Nasib Nyange au vipi? So moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema bidada amekuwa na mkosi nacho ni hicho, kuhakikisha kila anachokiweka kinahusishwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Nafikiri ifike sehemu afanye vitu na asiongelewe kabisa Platnumz mwenyewe, kwa sababu yeye pia Donna ana mambo mengi ya kufanya. Bwana, so comment ambazo nimeziona hapa kiukweli mnamdisappoint bidada jamani. Tumwache basi na yeye kidogo ajisikie binadamu kama binadamu wengine, akifanya jambo lake alifanye kwa uhuru na mishe zingine ziende vizuri, au sio? Ni ukweli kwamba ukimtizama hapa bidada amewaka, lakini sasa asishindwe kupendeza eti kwa sababu tu akipendeza ataonekana anamtafuta Diamond Platnumz ama anamtega. Ikiwa Platnumz sasa hivi ametupostia picha ambayo ni nadhani ni mwanamke wake mpya. Sasa kwa nini isitoshe yeye tu pia kuonekana kama Tanasha pia anaendelea na maisha yake mapya, kwa sababu alichokifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa tumeona akina Juma Lokole wanasema shemeji na nini na nini. Bidada pia akaamua kuposti picha yake ambayo inamuonyesha akiwa mkali, maana Lokole aliposti, naweza nikasema moja kati ya comment yake alisema mtoto kimcheki kama haendi chooni hivi, unajua zile. So hilo hicho kitu kimenifanya nijiulize sana kwamba sasa sijui maybe Tanasha pia ameona kama anadharaulika akasema ngoja niwaonyeshe huwa yemo vipi bwana. Lakini pia picha ambayo ameitupia kiukweli ni moja kati ya zile kali kuwahi kutokea kwenye ulimwengu wa fashion. Mimi naweza nikasema hivi, ndio maana imewatoa mapovu sana watu Diamond Diamond, lakini bibia mimi naamini kayafanya kwa mapenzi yake. I don't mean kwamba mimi niko upande wake, lakini najaribu tu kuongea na kubalance story kwamba ifike sehemu basi bidada kama aachwe hivi na awe huru na vitu vyake ambavyo anavifanya, kwa sababu itamsaidia yeye pia kuwa free Na vitu vingine kibao ambavyo yeye anavifanya. Bana, unaitizama Unlock Gospel, mimi niko mitaa fulani hivi 254 Kenya. Tomorrow is another beautiful day. Mimi ndo yule Samba.